Ni katika uzinduzi wa kituo cha kidijitali cha 205 katika eneo bunge la Mvita. Zoezi hilo lililoongozwa na waziri wa mawasiliano na kidijitali Bwana Eliud Owalo amedokeza kuwa zoezi hili litahakikishia kila Mkenya anafikiwa na huduma bora za intaneti ili kurahisisha upatikanaji wa huduma za serikali mitandaoni.
Mpango ambayo tuko nayo ni kuhakikisha kwamba tukisonga mbele hatutalazimisha wananchi kuenda kwa maafisi za serikali kupata huduma. Tukisonga mbele, wananchi watapata huduma za serikali kutoka mahali popote watakuwapo. Kwa hivyo zile bottlenecks ambazo maafisa zingine wamekuwa wakiweka katikati ya huduma za serikali na wananchi kuitisha hongo, hizo tutazika katika kaburi la sahau tukisonga mbele.
Vilevile, imebainika kuwa vijana watapata ajira kutokana na mifumo ya kidijitali iwapo watapata ujuzi wa teknolojia kutokana na mifumo hiyo ya kidijitali.
Lengo letu kuu ni kusaidia vijana wetu na wasichana wetu kupata kazi. Mnajua zile kazi za kukaa kwa ofisi siku hizi haziko ama ziko chache. Mahali tuko na kazi pumni mzima ni hapa katika kompyuta. Unaweza kuwa hapa mashinani na unafanyia kampuni ya kiteknolojia iwe Amerika, iwe Germany, iwe India, iwe UK ama kwingine ama Singapore, na uko hapa hapa hapa. Na vijana wanalipwa kupitia njia ya dola. Kwa hivyo ni hii ndio nafasi ya kipekee ambayo tuko nayo kuhakikisha kwamba pesa itazunguka hapa mashinani.
Mwaka uliopita serikali iliunganisha nyaya za intaneti takribani mita 1,000 kwa kutumia miundo msingi ya kampuni ya KPLC. Awali serikali imekuwa ikiunganisha nyaya zile kwa kuchimba mitaro, mbinu ambayo Waziri Owalo anasema ni ghali.
Tumekuwa tukichimba mtaro chini kuweka fiber. Sasa tumebadilisha mtendo na mpango. Tukisonga mbele tutatumia zile transmission line ya Kenya Power kuweka fiber. Hiyo ni kumaanisha kwamba mahali popote ambayo tuko na transformer vile vile tutaunganisha fiber. Na mwishowe, mahali popote ambayo tutakuwa na mita katika nyumba tutapeleka fiber na tutakuwa na uwezo ya kuweka internet kwa manyumba.
Triza Mwende, Undugu TV.